Nisomee Mhubiri 10:10. Soma kwa sauti.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa.
Yafaa kutumia nguvu
Hekima
na kufanya nini?
na kufanikiwa.
Yafaa kutumia
Hekima.
ili ufanye nini? Yafaa kutumia nini ili ufanye nini?
Hekima. Ufanikiwe.
Amgeukie mwenzako mwambie maneno. Mwambie tumia hekima ili ufanikiwe wewe.
Tumia hekima ili ufanikiwe wewe.
Ndio maana hamnaga mfanyakazi wa benki aliye mchafu, wote wanaonekana wasafi wasafi. Ile ni hekima.
Ndio.
Si ndio?
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Ukienda mahotelini ukikuta wale wadada wa reception wana hekima. Hata ungekuja na hasira anajua namna ya kuwa. Karibu sana, pumzika hapa kidogo. Hekima. Hekima ndo maisha. Hekima ndo mafanikio. Sisi tuliookoka lazima tuwe na hekima zaidi kuliko watu wa dunia.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Tukisema watu wa dunia tunamaanisha watu wanaowaza ya duniani, ndio maana ya watu wa dunia. Watu wengi hawajui hiyo kauli. Tunaposema watu wa dunia tunamaanisha mtu anayewaza ya duniani tu ndo anaitwa mtu wa nini? Wa dunia. Hana ya Yesu. Sasa sisi wote tuko duniani hapa, lakini sio mtu wa dunia, maana yake kuna kitu na kiwaza nje ya hii dunia ambacho kinaitwa ufalme wa Yesu. Nyosha mkono wako juu. Sema leo napokea roho ya hekima.
Leo napokea roho ya hekima.
Nyosha mkono juu, sema leo napokea roho ya.
Leo napokea roho ya hekima.
Sema napokea roho ya hekima itawale kwenye maisha yangu.
Napokea roho ya hekima. Itawale kwenye maisha yangu.
Sema roho ya hekima ionekane kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya hekima ionekane kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nahitaji hekima ili nifanikiwe katika biashara, katika kazi, katika ndoa, katika familia, kwa ndugu zangu, kila mahali.
Nahitaji hekima ili nifanikiwe katika biashara, katika kazi, katika ndoa, katika familia, kwa ndugu zangu, kila mahali.
E Bwana Yesu, roho ya hekima itawale, itawale kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, roho ya hekima itawale, itawale kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Anyosha mkono wako juu. Yesu, umenituma na roho ya hekima. Ulivyonituma na roho ya hekima, ninaamuru kila mmoja leo atoke na roho ya hekima iwe ndani yake. Aone baraka, aone mema, aone kibali, na hekima itawale kwenye maisha yake. Na utukufu wako Yesu uwe juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na wote tuseme amen. Tukae kidogo, tukae. Andika sifa, andika sifa za mtu mwenye hekima. Sifa zake ni zipi? Ili tujue wewe una hekima, unafahamu sifa za mtu mwenye hekima. Ana ninyi ambao ni wahubiri, hii ndio somo lenu kabisa. Na wale ambao mnapenda kumtumikia Yesu, ndio somo lenu kabisa. Hekima ni kwa ajili ya watu wote waliookoka. Si kila jambo ni la kusema na si kila jambo ni la kutaja, na sio kila kitu kwenye maisha yako ni cha kufanya.
Amen.
Kuna vingine hutaki kuvifanya kwa sababu ya hekima.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kuna vitu ambavyo watu wanasemaga ni dhambi. Sio dhambi, ni hekima. Mungu nikusaidie. Ni nini? Ni hekima, lakini sio dhambi. Mimi naongea ukweli. Halo?
Amen.
Sasa kuna Wakristo wengi sana kwenye maisha yao vitu vingi wamejumlisha kwenye dhambi. Kumbe sio dhambi, ni kutukosa nini?
Hekima.
Hekima. Si ndio?
Amen.
Ni kama vile unakuta mtu anaambiwa ukienda kwa mkulima Kuna masharti ukienda kwa mkulima, yani kwa baba mkwe au kwa mama mkwe, kuna vitu hutakiwi kuvifanya, si ndio? Ile ni nini? Ni hekima. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hata kama mtu ni mgomvi, lakini akienda kwa baba mkwe au kwa mama mkwe, anatulia kimya, haonyeshi zile vurugu, anatafuta nini? Hekima. Kwa nini tunasema hata pombe ni mbaya? Pombe ni mbaya kwa sababu inaondoa hekima. Ulevi ni mbaya kwa sababu unaondoa nini? Hekima. Ndio maana mwingine anaweza kaa hatukani, lakini akishakunywa pombe mpaka anasinzia. Maana yake pale anakuwa tayari ni kama mtu mwenye wanaita nini? Nini? Mtu mwenye mtindio wa ubongo. Maana yake mpaka akili inavurugika, anaanza kusinzia hapo, anatoa mate mdomoni. Kwa pia ulevi mojawapo unaondoa nini? Hekima. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa viko vitu vingi sana ambavyo katika maisha ya Ukristo tunavikataa kwa sababu vinaondoa nini? Hekima. Vinaondoa hekima. Ndio maana mtu mmoja aliitwa Suleiman. Sema Suleiman. Sema Suleiman.
Suleiman.
Aliambiwa na Mungu mwenyewe. Fungua kitabu kile Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7 hadi mstari wa 12. Karibu.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Yesu Mungu, na limiakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia.
Akasema mstari wa 10, akajibu akasema, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hao. Nipe hekima na nini? Na maarifa. Mtu tajiri, mtu tajiri, mtu aliyefanikiwa huwa anatembea na hekima na maarifa. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, hata mahali popote kuna watu wanagombana, kilichokosekana ni nini? Kilichokosekana ni nini? Ukiona mahali popote watu wanagombana, kilichokosekana ni nini? Kwa sababu akiwepo hata mtu mmoja tu mwenye hekima, hakuna ugomvi. Hakuna ugomvi tena. Ila wakikutana wawili, watatu, wote hawana hekima, hapo ni mlipuko wa ugomvi. Ni mlipuko wa kutokuelewana. Hata kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Cholinda ndoa ni hekima.
Amen.
Ungemchapia Yesu makofi wewe.
Amen.
Ungechapa makofi makubwa sana.
Amen.
Pia akasema Yesu nipe hekima zaidi.
Nipe hekima zaidi.
Kinachokufanya wewe bosi wako akupende kazini, kinachokufanya wewe bosi wako akupende kazini mpaka akuongezee mshahara, kwa sababu unayo hekima.
Amen.
Pengine sio kwa sababu unafanya kazi sana, kwa sababu una hekima. Kuna watu wengi kwenye maisha wamepata nafasi mbalimbali kwa sababu ya nani? Ya hekima. Iko hekima ya kuzungumza, iko hekima ya vitendo, Iko hekima ya mahali. Kwa mfano, unakuja madhabahuni, sisi juu ya madhabahu zima na amani. Ukifika madhabahuni hapa, unanyooka, unapiga magoti madhabahuni. Ile ni hekima ya Kiyesu.
Amen.
Hekima ya Kimungu. Ukaona mtu amekuja lakini yeye amepitiza kwenye kiti hadi madhabahuni, amekosa, kakosa hekima. Hekima huendana. Hekima huendana na maagizo.